Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Sogeza kwa kina Mario.
Ya tatu.
Manager, kina Inspector,
Keyara.
Generation ya tatu.
Yani exactly, wako wengi.
Na yeye yumo.
FA yuko generation ya pili.
Yeah.
Ya tatu.
Ya tatu sasa ndo kuna Matonya, Alikiba, kina yule nani Bere Nine.
Yeah, inakaa
MB Dogg.
Latifa.
Even MB Dogg ni generation ya kina Mr. Blue.
Ah, ni ya pili.
Ya tatu, yale ya pili. Ya tatu ndio huyu kina Ommy, kina Mwijaku, kina nani.
Hii generation ni mbovu.
Ya tatu ndo mimi sasa.
Ali.
Kuna level hizo.
Okay.
Generation ya tatu wataje.
Yeah, so nne inaweza kukutana na kina Diamond, kina Hussein Machozi.
Mario.
Basi mimi ya nne.
Malo.
Ah,
No, Malo generation ya tano.
Mi generation ya nne.
wewe ya tano.
Ya nne.
Ya tano kwa sababu ulianza kwa dansa kwanza.
Ya kina Diamond, kina nani.
Wewe ya tano.
Sema muhimu kuwepo kwenye generation zote.
Umeisahau lakini generation ya kina Barnaba hapo.
Barnaba ni generation ya yetu sisi.
Ya kwenu ambao walikuja na kina Mwasiti.
Ya kina Diamond.
Au Barnaba alitangulia kabla Diamond, Mwasiti ndio walikuwa kina Barnaba walianza.
Hiyo ya tatu.
Unajua kuna kutangulia alafu usitusue. Yeah, mimi nasema ile watu wakakupa sikio na nini hiyo. Sasa Mario inaofuata, Mario naye
Ya tano. Generation ya tano.
ya tano.
Kwa hiyo
Wewe ume maintain mzee baba mpaka generation ya kina Jay Melody. Sio masiala, kina Moko. Moko alikuwa katika generation zote lakini anaweza kuimba sasa hivi.
Kaanza upya.
Alafu ambie kama wataniacha ujue.
Alizoanza nazo kuna zile ambazo alizikuta na kuna hizi za sasa hivi. Kila anayekuja hata wasanii wapya amshua, kila mtu anatamani kufanya kazi na Ali. Na walobahatika kufanya kazi na Ali, tumeona ngoma nyingi zilienda duniani. Unaelewa? Kwa hiyo naomba nipase mic kwa
Christian Bella Ronaldo.
Si mmeniambia niwe mtangazaji? Na mimi nataka nimpe kaka yetu Christian Bella.
Obama. Christian Bella Obama. Piga mutwasi hapo.
Okay, leo
Hata kuambia kikoma. Tuko live.
Tuko live everywhere.
Leo ni birthday ya mshikaji wetu, ni mwanangu sana. Mimi na Ali tunajuana kitambo. Mnataja generation lakini mimi sijui nijue kuna generation gani.
Yote
yetu.
Ya tatu eh?
Huyu ya pili. Huyu generation ya kina Yuli Sex.
Kumbuka ile unashuka wakati unashuka. Dar es Salaam. Ndio hapo hapo.
So sisi ni watu ambao tumekuwa na Ali kitambo sana, anakuja
Mkitaka hizo iCloud password zake nazo.
Nilikuwa na ndoto nakumbuka ile ndio ilikuja kusema jamaa noma sana yani. Alafu sasa alikuwa akipanda kwenye stage, alikuwa na ngoma yake moja ilikuwa inaendana na Yako Mapenzi. Ilikuwa na chorus kama ya kama chorus yangu. Ilikuwa na mdundo kama ina ile zingine nimesahau ngoma gani. Exactly. Sasa alikuwa tukimuita kwenye stage akipiga inaona watu wanamshangilia sasa nani yule? Sasa ni yule pale tukaanza kujuana, tulikuwa tuna enjoy pamoja muda mrefu na tukakutana kwenye track moja, ni tumefanya pia kazi pamoja. Leo ni siku yake ya birthday, tumekuja kusupport.
Ndio.
Kwa hiyo maisha yanaendelea.
Asante.
Mimi nafikiri nimemaliza.
Wewe ulikutania hapo na Alikiba, sio?
Ya tulikutana na Ali tangu 2006 hivi. Tangu
Ushawahi kufanya naye ngoma Alikiba? Hebu tupe Ngoma mbili.
ngoma mbili.
Hebu tupe moments za Alikiba ni
Tatu, moja hajatoka.
Tatu, moja inatoka.
Alikiba ni msanii gani naye ngoma na
Ali sio kwa sababu yuko hapa. Ali mimi namuongeleaga tu popote nilipo kama ni mkali. Ali anajua kuimba. Yaani kuimba anajua. Ana ile tone yani ya mwimbaji. So sema tu nilimvuruga sana kwenye Nagharamia. Sema nilimpa challenge kwenye Nagharamia kwa sababu Ilikuwa tulikuwa tunaenjoy sana, lakini tulitengeneza, tulipiga maki moja ilikuwa kidogo ya kusumbua. So ili kusema kweli ilikuwa itabidi arudi kwanza home. Ilikuwa inabidi apate break zile ngoja kwanza nipate mahesabu vizuri nirudi. So lakini tulienjoy sana, ni mtu ambao tuna kuandika, tulikuwa tunaandika faster, tulikuwa tunapata melody faster. Yeah, tumefanya ngoma ya kwanza imeenda sana. Yaani mpaka kesho nje huko imeenda sana garamia. Tumefanya ngoma ya pili, sasa bado tuna ngoma nyingine ambayo iko stop, tunaachia sio muda mrefu. Bila kusahau Papa Omari.
Ndenge nini?
Ndugu yangu mko. Hapa sikiza, nikienda nje huwa Wakongo wananiambia kwamba Ali mbona ni Mkongo na OMMY DIMPOZ wale ni Wakongo. Nasema kwa nini? Nasema yani tabia za OMMY kwa tuseme ni 100% Mkongo. Nasema kwa nini? Sema nikasema Ali, nikimuuliza Ali uimbaji wake ana talent za Wakongo. Nasema kwa sababu gani? Au kwa sababu ni watu Goma? Sema hamna, hadi tabia zao ni Wakongo. Lakini Au pia na ngoma naye na tuna ngoma nyingine mpya inakuja.
Kongo moya.
Tuna ngoma naye lakini
Yeah, Ommy sio kama ni Mkongo ila anapaka.
Anapaka Mkongo.
Birthday ya King live kwenye Extra Extra Large kwa kipande cha Munya, na usisahau hii ni birthday ya King, kwa hiyo kila mtu yuko hapa.
Jamani, mpeni Mina kidogo naye anamuongelea
Tunarejea muda sio mrefu. Tunarejea.
Alikuwa Zanzibar.
Saa 10 usiondoke.
Ah, unaweza kuta alikuwa Mungu wa crush.
Kwenye TV.
Tunaenda kwenye TV pamoja na YouTube.
Kwa tunaimba
Hii audio. Ah no, hii ishaenda. Maana link inayofuata sasa tuna tukajisahau.
Sasa nilikuwa nauliza
Wanashughulika na nini? Mimi nikiisha. Pati yangu. Mimi familia wanajimu kaeni huko.
Daza na mteja na speaker. Play music.
Guys, we need music.
Oya, misomisono umepigaje hapo?
Unajua misomisondo anaenda.
Anapiga kweli mziki wake mzuri.
Fresh hapo unyama.
Ah, mwongo.
Yeah. Yaani mimi najaribu
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.